Naitwa Jessica Kikumbi, ni mkurugenzi wa baa ya Kitambaa Cheupe iliyopo Tabata Liwiti.
Okay, unaweza ukatuambia labda leo una tukio gani kwenye baa yako ya Kitambaa Cheupe?
Siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 11 tunatimiza miaka miwili migumu ya Kitambaa Cheupe tangu kuanzishwa kwake mwaka 2018.
Okay. Watu labda wanataka kufahamu kwa nini uliamua kuja na idea ya kuanzisha baa.
Unajua ukitaka kujiendeleza kiuchumi mawazo yanakuja mengi, lakini nikaona mimi napenda entertainment. Kwa hiyo kama napenda entertainment, kitu ambacho siwezi kuimba, siwezi kucheza, siwezi kufanya, siwezi kuigiza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakifanya ni kuanzisha baa kwa sababu ni part of burudani. Yes.
Okay. Before ya kuanzisha baa ni biashara gani ambayo ulikuwa unafanya?
Before sijaanzisha baa ya Kitambaa Cheupe nilikuwa nimeajiriwa na shirika moja la ndege, nilikuwa air hostess.
Okay.
Yes.
Ikawaje?
Shirika lile likaondoka nchini. Kwa hiyo lilivyoondoka nikawa sina kazi. Kwa hiyo ikabidi ni focus mind yangu yote kwenye Kitambaa Cheupe, ambapo mwanzoni 2018 nilianzisha, ilikuwa ina frame kama mbili tu. Nimefanya kazi, nimefanya biashara frame mbili, nikajitahidi. Ilikuwa changamoto ni nyingi, yani huoni faida, lakini unajitahidi kuipush push, ikaenda ikaenda, nikafungua sehemu nyingine, kukatokea matatizo ambayo siwezi kuja kuyasahau kwa kweli. Ndio maana no wonder leo tunasherehekea, kwa sababu kweli huu ni ushindi. Mpaka miaka 2 tumefika ni ushindi. Ilitokea matatizo yaliyopelekea hata mimi nikaenda kulala polisi, nikaenda kupelekwa mahakamani, mambo ya fitna, yani mpaka leo nimefika hapa.
Okay.
Kwa kweli I went through a lot. Hakuna kitu kirahisi, lakini nikasema tu siwezi kukata tamaa, nikajipiga moyo konde, nikaendelea mpaka leo hii hapa nilipo. Changamoto ni nyingi sana nilizopitia.
Watu wengi wanakuangalia sasa hivi na wanatamani kujua na kufahamu.
Yeah.
Unaelezea swala la changamoto na kuna vijana wengi ambao labda wewe huenda ungewashawishi na wao kuingia kwenye biashara. Labda unaweza kuwaambia hizo changamoto ambazo unakutana nazo, mtu anayetaka kuingia kwenye biashara unamuinspire vipi, na labda unaweza kutuambia changamoto hizo ni zipi?
Kwanza ukiwa una ndoto hakikisha moyo wako unataka uitimize hiyo ndoto no matter what. Hakuna kitu kirahisi duniani, whether kuuza utumbo, whether kuuza nguo, whether kuuza nini, hakuna biashara ambayo ni rahisi. Hata ukiongea na Bill Gates, ukiongea sijui na nani, there is no easy business. Kwa hiyo if you want to succeed in this business, kuwa na discipline kwenye biashara yako. Number one, mimi the thing ambayo inanisaidia mpaka leo, mimi na ndoto nyingi bado sijazifikia, lakini na inspire watu wengine, umenielewa? Na inspire watu wengine wananiuliza why nimekuja nimefika mpaka hapa nilipo. I have a very big discipline kwenye biashara yangu.
Okay.
Nakuja kazini asubuhi kila siku ya Mungu, nafanya kila kitu mwenyewe, especially kwenye mambo ya accounts, I do it myself. Na discipline, kuna kitu ambacho wadada waga wananishangaza sana. Unaweza kuwa na biashara mfano ya duka, na wadada wengi wanafeli, lakini they don't know. Una biashara ya duka, unafungua saa 2 asubuhi, yaani umejiwekea saa 2 mpaka saa 11 au saa 4, lakini ikitokea shughuli labda unaenda kula bata na marafiki zako, unafunga ndani duka lako just because unaenda ku have fun na washikaji. Kwa hiyo imagine mteja wako ambaye ameshazoea kwamba pale ni 5, ni asubuhi 8 to 5 pako wazi, anakuja anakuta pamefungwa just because umeenda kula bata. That is lack of discipline. Hiyo ina maana umekosa discipline na biashara yako. It's bad. Kwa there is no way uta succeed kama hauna discipline na biashara yako. Second thing, kwenye swala kuwa na discipline kwenye pesa, sijisifii, lakini I think kitu ambacho kimenifanya nifike hapa, na discipline sana na pesa. Kwenye swala la sigusi mtaji nikiwa nafanya biashara yangu, no matter what, mtaji wangu siugusi, na nikipata faida, savings is very important. Nita spend hela zangu na washikaji zangu, lakini hiyo ni faida nusu, nyingine nimesave, nyingine nimeinvest, you understand?
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na discipline kwenye pesa.
Okay.
Yes.
Unaweza ukatuambia labda ni oh yeah, okay.
Na kitu kingine, biashara ili succeed, usikwepe kodi.
Bado naendelea. Yeah.
Unajua government yetu inategemea kodi ili maisha yaweze kuendelea, ili tujenge barabara, tujenge nini. Biashara inataka leseni, inataka yaani kama biashara yako vigezo vyake ni hivi, hakikisha unavifuata. Mimi unaona kwangu, I have a license, I have everything, TFDA, sijui nini. Hivyo vyote usikwepe kodi, TRA, lipa kila kitu ili uwe kwenye safe side, ili uwe usigombane na serikali, fatisha wao wanachokuambia.
Okay. Okay.
Yes.
Umeongelea mwanzo swala la burudani, ni moja ya watu ambao unapenda sana burudani na Kitu ambacho kilikupushi sana kuingia kwenye hii biashara. Burudani unaipenda na unaiplay part gani kwenye swala la baa kama hivi?
Burudani kwanza mimi nahakikisha ma DJs wangu.
Okay.
Kwanza kumbuka mimi babangu ni mwanamuziki. So burudani iko kwenye damu yangu. Kwa na make sure na I have the best DJs na walipa vizuri, sijisifii, lakini ma DJs wangu nawalipa vizuri. Na hakikisha muziki unatoka mzuri, na hakikisha na sound. No, hata usimu unaona na mashine.
Yeah.
Na mashine yani mimi muziki uko kwenye damu. Siwezi kuimba tu, lakini kutoa burudani kwa watu I really like it.
Okay, sawa, tumeongelea swala la mzee. By the way, tunaanza kujua labda afya mzee inaendeleaje sasa.
Baba bado hali yake sio mbaya kama mwanzo, sio mbaya kama mwanzo, bado anaumwa, lakini yuko saizi kwenye mazoezi na inshallah Mungu atamsaidia atapona.
Okay, kabla ya kuingia kwenye kwa swala la mzee, tuongelee kwenye biashara kwanza. Biashara ina changamoto nyingi na tuna story nyingi tunazisikia sana kwa wafanyabiashara.
Yeah.
Umegusia hapo, ulianza biashara kama sehemu tu kadogo sana. Sasa hivi imekuwa kubwa hivi ndani ya miaka 2 ni kitu ambacho kwa mtu anayekuangalia sasa hivi atakuwa kama anashangaa hivi. Yaani ilianza kidogo na biashara imekuwa kubwa hivi. Labda unaweza ukatuambia ni siri gani ambacho
Na nilishasema kwamba ukiwa na discipline kwenye biashara you'll succeed.
Okay.
Discipline ya pesa, mtaji nilikuwa nao, nikaanza nao. Mtaji sijawahi kuula mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe 2 years unakuwa. I always keep it. I have discipline na finance issues. Yeah.
Okay. Tuna lengo gani sasa kwenye hii biashara ya baa?
Lengo langu kubwa kwanza kufungua kitambaa cheupe nyingine, Dar zingine, Dodoma hivyo, lakini kuwa na kampuni ya entertainment.
Okay.
Yes, kufanya matamasha, napenda.
Okay. Sawa. Kuna mtu ana swali kuhusiana na swala la baa?
Lini pengine tutarajie hizo branches zinafunguliwa za Vitambaa Vyeupe?
Yaani I'm still looking. By the way sijapata tu eneo. So madalali kazi kwenu.
Kuna mabinti ambao wamekuwa waoga kukimbilia fursa kama hizi. Wewe kama mdada ambaye tayari umeshafika hapa, sio pakubwa sana, lakini walau unaweza kushika mtu mkono. Wewe una nafasi zipi za fursa ambazo unazitoa kwa wanawake wenzio?
Mimi kwanza unajua nimeajiri watu wengi hapa. Namba 2, ninatoa elimu. Yaani mtu akija kuniuliza Jessica umefanyaje, kama hivi ninavyoongea. Yaani sio mchoyo wa kutoa elimu kwa sababu biashara sio pesa ya kuanzia. Unaweza kupata milioni 10 hapa leo, lakini usifanye, huwezi kuiendeleza ikue. Na wanawake wengi wa mjini wana maboyfriends, wana nini, we all know that kwamba lazima utakuwa na mume anakusupport. Lakini mume akikupa milioni 10 alafu ukaanzisha biashara, kesho kesho kutwa unaambia baby mtaji umekwisha. What is that? Yes, you can be supported na mtu anakupa. Then weka discipline kwenye biashara yako. Kaza, kuwa hard worker, iendelee, iendelee, iendelee. Kwa mimi natoa elimu sana kwa dada wenzangu sana, sio mchoyo kwenye hilo. I'm not perfect, but huwa nawasaidia kwenye hilo.
Mara nyingi Juzi tumemwona Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuja nyumbani kumtembelea baba.
Yes, yes.
Of course ni jambo la kheri sana kuona mtu kama waziri mkuu amekuja kumtembelea mzee King Kiki, na najua ni wao wakati wanafanya mziki akina waziri mkuu walikuwa vijana ambao wanawapenda.
Yes.
Wewe ukiwa kama mtoto wa mzee King Kiki, umeipokeaje habari kama hii ya waziri mkuu kuja nyumbani?
Nilijisikia vizuri. We, hakuna kitu kizuri kama mheshimiwa anakuja nyumbani. Wamekuja, of course wanakuja wageni wengi sana, lakini mheshimiwa pia alikuja akamtia moyo baba. Baba alifurahi sana sana hiyo siku. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya hii ya sasa hivi imeplay part kubwa sana kwanza kwenye kumhudumia baba kipindi hiki. Yaani I really appreciate it. Nashukuru sana Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Majaliwa, wote nawashukuru sana kwa kweli. Sana.
Ulipata nafasi ya kuongea naye hata kumsalimia?
No, sikuwepo, mama ndo alikuwepo. Mimi I'm so busy, niko busy sana.
Okay, kuna ahadi gani labda ambaye alitoa kuhusiana na mzee umeambiwa?
Alisema in case tumekwama chochote tumwambie.
Okay. Na mmefikia wapi kuhusiana na hizo taarifa hizi?
Hizo ahadi. Hata so far we are okay, sababu sasa hivi madaktari wa Muhimbili tuliwauliza, je, baba anataka kwenda India or anything? Wakasema no, anataka tu kufanya mazoezi, atarecover taratibu. Kwa hiyo yeah, so far we are good.
Okay. Okay.
Kama kuna kitu chochote ambacho natamani kuambia Watanzania sisi hatuja kuuliza, karibu.
Okay. No, before ya hilo ambalo anauliza, biashara ya baa imeonekana na kama ni biashara fulani ya uhuni sana.
Yeah.
Alafu tumalizia na hili swali la ndugu yangu hapa kuongea na Watanzania. Imeonekana kama ni biashara ya uhuni sana. Hata ukiwa na ndugu yako anaonekana anafanya kazi baa, basi ataonekana ni muhuni fulani hivi. Wewe unaweza kuwaambia nini labda watu ambao wana imani kama hizi?
Sasa uhuni hao kwa sababu biashara Okay.
Sogea mbele, sogea mbele sauti.
Uhuni hao, end of the day biashara inatakiwa kukupe faida.
Okay.
Na uhuni ni tabia ya mtu. Naweza nikawa nimeajiriwa serikalini na nikawa muhuni. Mimi nalisha familia yangu, nalisha familia zingine kupitia hii biashara na ofisi hapa, you see? I do it myself ya kila kitu.
Okay.
So hakuna kitu kama hicho. Uhuni ni tabia ya mtu.
Okay, sawa.